Over 12.4 million people in the Horn of Africa, including Ethiopia, Eritrea, Somalia, and Kenya, were severely affected by what was termed by climate experts as the worst drought in over 60 years. In Kenya, over 5 million people were hit hard by the drought, requiring urgent humanitarian assistance.
My government has, with effect from today, declared the famine situation in the country as a national disaster.
ActionAid International Kenya started responding to the drought immediately the situation began to deteriorate. The intervention paved way for a comprehensive response and resilience plan targeting 14 areas where ActionAid operates. In the far-flung village of Tangulbei in East Pokot, we meet 40-year-old Lina Chepchemurkuluka, a mother of five who lived in abject poverty after her marriage fell apart and she lost all her livestock through drought.
Tini kialasta kiakichani nipo tai kiam bonde, kiam luka kiakichi tolupan ombo wole chemolingot apustean nyu woloni aperwan koronete.
ActionAid Kenya identified Lina as a restocking beneficiary. Since then, Lina's life has changed.
King'arakanin akisyonein ng'aror, kikonan ng'aror atolupai atotoni kikonanin ng'aror kuyup kanetoni auka kiyiyo kung'arach turungun cho kyoyupan kuyupo tukwun cho karamach, yupo chai cho karamach cho relach.
Malindi, once known as Melinde, is a town on Malindi Bay at the mouth of the Galana River, lying on the Indian Ocean coast of Kenya. It is 120 kilometers northeast of Mombasa. The population of Malindi was approximated at 207,000 in the 2009 census. In 2009, ActionAid Kenya started a local rights program in Marafa Division near Malindi with an aim of mobilizing the community to create awareness, building capacity to address local needs, assisting them to claim their rights, and introducing alternatives which are reliable and feasible.
It all started some times back, around 2 years ago, when there was a drought in this area. We had even to provide relief food to communities to sustain themselves. But we thought it better to talk with the communities to see which ways can they be able to sustain themselves given opportunities arising from income coming from elsewhere.
Masindeni Primary School, with a population of 700 pupils, is one beneficiary of ActionAid activities in Marafa. Through ActionAid, the school introduced a feeding program that has led to increased enrollment rates, enhanced attendance, and high levels of concentration among pupils in school.
Then 15 subtract 8? 7. 7.
The feeding program and good performance go well due to good health. If the child is healthy enough, because it has improved the health of the children, and if they are healthy enough, they study well, they read well, And they do perform better than if they are not feeding.
Nothing epitomizes response more than the story of Elias Baya. Elias, a Standard 6 pupil and a son of a single mother, attributes his good performance to the school feeding program. For Elias, lunch is his only meal.
Mimi yani kule nyumbani yani huwa yani ile chakula yani mara nyingine huwa nipate, mara nyingine nikose. Yani, sasa huu mradi yani tuseme kwa mfano hapa shule kwa kumeletwa chakula hapa, yani huwa napata ile advantage tayari ya kuwa naweza kula, alafu nikaendelea na masomo. Yani kile kichache atakachokuwa yani ule mama kule ashaenda kupewa, si huwa anaweza kupika tayari hao ambao wamebakia tayari huko nyumbani na ndio yani wakala tayari, lakini mimi si kama ni huku kwa yani hawezi kunihesabu yani, sababu mimi nitakuwa naweza kuhesabu huku shule tayari.
To ensure sustainability, the teachers charged with the management of the school feeding program have motivated the school to start farming within the school compound, and in the last season, they harvested 8 bags of maize. The school has also ventured in fish farming. In Garashi location, the Jionee self-help group, comprising of women who are living positively, is a living testimony of determination and strength. The group, which in 2011 received a water pump and pipes for irrigating their piece of land from ActionAid, has begun cultivating food crops that include maize and an assortment of vegetables. The healthy crop is a testimony of the group's determination to pull out of poverty even after the program winds up.
Hili shirika la ActionAid walitusaidia na mbegu hizi za mimea na mbegu za mahindi, halafu na hizi mashine ile menimeka, kile kisima na ile nyingine kule ya mafuta na zile pump. Yaani ile mimea tutakayopanda ikiwa imekuwa tunauza, tunapata kusaidika na fee skuli kusomesha watoto wetu.
The water pan carved through ActionAid's assistance to address food security in the area has not only helped the members of Nyari Self-Help Group, but the entire community.
Tunanufaika, tumepata kupumzika kiupande wa kutoa pesa. Zile gharama nyingi tuseme zimeisha kwa sababu tumepata lile bwawa kupitia ile ActionAid. Kwa hivyo kiupande wa community wananufaika na yale maji, upande wa hiki chama pia ni kama tumepona kiupande wa hiki chama. Manake kama ni maji tunachukua pale na tunaendelea na hapa. Majumbani pia kama ni mtu anataka kwenda shambani, hakuna haja kwamba achukue muda mrefu aende mpaka mbali achukue maji, anachukua pale, anafika nyumbani mapema, anatayarisha chakula cha watoto, anaenda shambani kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo tumenufaika na ile bwawa.
ActionAid's Kenya Drought Resilience Program, KDRP, in Marafa is not only targeting the groups, but has also helped women to become self-reliant. Elvina Nyevu, a mother of 6, benefited from a tube well and a foot pump through KDRP. Armed with this, she has irrigated her farm and is now reaping maximum benefits.
Nilipata huu msaada, nilipata kwa sababu ilikuwa mambo mengi, kila kitu ninatumia mimi mwenyewe, kila kitu mpaka nitafute kila kitu.
Sasa hii hata ningepata hiyo pesa, nikitafuta pesa upande mwingine naweza kupanga kufuga kuku, kwa sababu nikiangalia shambani labda naweza kupata mahindi kidogo, nimwagia maji, watoto wangu anachoma, mboga napata pale. Sasa pesa ile ambayo ningenunua mboga ama ningepata mahindi labda ya chakula, labda ya kuchoma, haya pesa hiyo inanisaidia kwa kuanza huu mfuko, kwa sababu hata nilikuwa sina mfuko kabisa mwaka huo, ilikuwa mwaka jana nilikuwa sina chochote wakati ningepata ile mashine.
ActionAid conducted an internal and external community self-examination to help identify the drivers of vulnerability in Makima. The action plan indicated some of the activities that were to be carried out, among them being how to access information from line ministries, raising awareness, pasture management, and water storage. This was to enhance the community preparedness in addressing food security.
Tumesomeshwa na ActionAid International Kenya kuhusu vile tunaweza kujimudu katika ukulima wetu, sababu area hii yetu mara kwa mara huwa inakauka, na ikikauka watu hapa tunapata shida kubwa sana. Kwanza sababu ya chakula. So wametuita semina ambayo ilikuwa pande ya Kitui kwa agriculture. Huko tuliweza kusoma mambo mingi sana sana, tulisoma sababu ilikuwa about drought management. So tulipoenda Kitui tulisoma jinsi ya kutayarisha mashamba yetu na kupanda vyakula tofauti tofauti.
ActionAid is working with the community in the formation of relief food committees, where women are encouraged to take up leadership positions and to play an active role in identifying the most vulnerable households. An example is Anne Mijioni, who is the secretary of her Food for Asset group.
Kwa kweli mi kama sio kuingia ingia kwa hii vikundi ama kufanya fanya kazi kama hiyo ya ActionAid, mbeleni sikuwa hata ninaweza kuongea mbele ya watu. Nilikuwa nakaa tu kusalimiana na kukaa hivyo, lakini vile nimeweza kutoka kwa jamii, sasa wamenipa moyo, hata naweza enda hata kuwatetea haki yao kama wanahitaji, na kulingana hata na hiyo masomo ya ActionAid ninaweza kuwatetea haki yao.
Miriam Bide, a member of the Rapunye Food for Asset group, lost her livestock to drought and she depended wholly on relief food. Since joining the group, she has started farming and she no longer relies on relief food.
ActionAid mi naona imetusaidia. Sababu moja, tulikuwa tunaishi kutegemea hiyo chakula inaitwa nini, relief, cha bure tu, pewe ukae, pengine usifanye kazi yote, lakini imetusaidia sababu imetuonyesha tufanye kazi na tukule. Mafunzo yale tumepewa ni mafunzo tu ya ukulima na yakawa yanalenga zaidi kama hizo sehemu za barakavu, kulima vyakula ambazo zinaweza kuwa haraka. Tukafunzwa kama hizo dengu, kunde na pamoja na mihogo, na tukafunzwa pia hiyo ukulima wa side piece, hizo mashimo hizo. Mvua ikiwa chache tutapata chakula.
ActionAid is working with the communities to ensure efficiency and transparency in relief food distribution. By maintaining records, members are able to understand their rations, thus enhancing accountability and openness.
Tunaendanga siku 12 kwa mwezi. Alafu we sasa kama umekuja siku 12, ile ratio utapata ni ile ofisi imeleta ndio utapata. Lakini kama unajua umechelewa siku 11, si imekatwa ya siku moja na iko kwa kitabu, hata ukilalamika utaonyeshwa tu siku fulani hukuja kazi.
Wenye kugawa chakula wanagawa vizuri kabisa, kwa maana wewe unagawiwa kulingana na kazi yako, na chakula hiyo utaenda kutumia vile wewe umefanya kazi, na vile wewe umefanya bidii ndio ufanye uweze kupata chakula.
It is clearly evident that the drought menace is one that can be tackled and overcome if all stakeholders played their role in developing proper responses and resilience building plans to support poor and disadvantaged communities. ActionAid, through its KDRP project, continues to recognize that empowering communities, especially women, to enhance their adaptive capacity is the only sustainable way to help them build resilience to livelihood shocks and address development challenges that prevent them from living a life of dignity and respect.